LAXY. Bwana, umeenjoy?
Bwana, kama kawaida nashukuru shughuli imeenda vizuri, makundi yamepangwa vizuri, mambo yamekwenda na watu wengi inaonekana wamefurahia. Unajua Simba tumekuwa tukianzisha vitu vingi. Hii shughuli iliyoanzishwa leo naamini itaigwa. Na mimi kitu ambacho nimekipenda ni kwamba kesho itapigwa mechi na kampeni zinaanza kesho, na baada ya hapo ni kwamba Simba, umemsikia msemaji hapa alikuwa anasema kwamba Simba unaitwa Benjamin Mkapa Simba Stadium. Elewa? Sio kama imeeleweka vizuri.
Nakuelewa.
Benjamin Mkapa Simba Stadium ndio tunaenda kuizindua wenyewe kwa sababu sisi ndio tuliojenga ule uwanja. Kwa hiyo hata Al Ahly na yale makundi wakati yanapangwa wakajua kabisa kwamba shughuli itaenda kuzinduliwa na wanachama na timu ambaye imejenga uwanja ambao ni Simba Sports Club.
Kesho utakuwepo?
Lazima niwepo, mimi ndo mganga wa timu, nishavaa kabisa. Umeona nimekatia mchezo wa juu.
Utakuwa kama mchezaji mshangiliaji.
Ndio mganga wa timu zote. Mimi ndio mganga wa timu zote. Mimi kuna tatizo gani tena? Kwa hiyo wana Simba tu niwaambie ni watu waje kwa wingi kesho. Mimi nina kipenzi changu. Kwa hiyo kesho nitakuwa pale, tunaoga, tunacheza mpira, kila kitu kitafanyika pale. Watu wote wataenjoy, waje pamoja.
Umetisha sana. Bwana, tumalizie na semaji la CAF, yeye atatuambia. Ahmed, mambo vipi?
Safi safi, asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri kwanza. Sawa, tumefanikiwa kwa kiasi gani hiki ambacho kilikuwa wazo na hatimaye sasa kimekamilika?
Kwa 100% tulikuja hapa kwa ajili ya kupanga draw ya makundi ya mechi zetu, lakini kubwa kabisa ni kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, katika mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Kila kitu kimekwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wana Simba kwa kuitika.
Limekuwa tukio kubwa sana ambalo pengine hatukutegemea kama litafana namna hii. Mwaka jana ilifanyika kama tukio kama hili lakini hakukuwa na draw. Safari hii imefanyika kama draw na imependeza zaidi. Nini kikubwa ambacho kilifikiria na idea hii ikaongezeka zaidi?
Ya, kila siku tunafanya zaidi ya jana, tunaongeza ubunifu zaidi, tunatanua wigo wa jambo letu. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya hivi, mwakani tutaongeza zaidi. Kwa hiyo kila siku tunaongeza mipango.
Uwanjani kuna nafasi tatu. Uwe kwenye timu, uwe mwamuzi, uwe shabiki. Kesho utakuwa pande gani?
Ni mwendo wa kuogelea tu. Nitakaa kwenye maji kuanzia saa 4 asubuhi, nitatoka saa 12 jioni.
Kesho hiyo.
Ni kuogelea tu.
Hautacheza kidogo?
Nitaogelea.
Hata finali sitakuona.
Nitaogelea. Nitakuja kukabidhi kombe tu basi.
Utakuja kabisa. Bwana, asante sana.
Asante sana.
Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally, yeye akizungumza. Tumsikilize pia kiongozi wa tawi. Bwana, mambo vipi?
Naam, mimi naitwa Peter Kamau, ndiye mwenyekiti wa ili tawi la Simba Sports Club Nevada Buguruni.
Ilikuwa ni wazo na hatimaye tukio limekamilika. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani na ni rahisi kiasi gani mpaka tukio hili limekamilika?
Kiukweli sisi Simba huwa hatushindi kitu kwa sababu kauli mbiu yetu Simba nguvu moja, na kweli hili jambo lilikuwa ni gumu, lakini katika ile kauli mbiu yetu tumeishi ya nguvu moja, tumeweza kuifanikisha jambo hili, na hata kule ugumu ambao ulijitokeza kwa upande wetu kama mwepesi kwa sababu ya kusimamia ile slogan yetu ya nguvu moja.
Kesho utakuwepo?
Kesho nitakuwepo Coco Beach, na si mimi tu, nitakuwepo na tawi langu kiujumla.
Utakuwa kama mchezaji mshangiliaji?
Na msijaelewa swali,
Utakuwa kama mchezaji mshangiliaji?
nitakuwa kama kocha. Mimi ni kocha wa timu yangu, mimi ni Pep Guardiola, Guardiola mnene.
Hongera sana.
Asante, asante.
Nadhani hapa tumefikia mwisho wa tukio letu. Tumemsikia meneja wa habari akizungumza, tumesikia viongozi mbalimbali wakizungumza, lakini pia tumewasikia mashabiki wakizungumza hili tukio ambalo limetokea hapa. Mimi ni Tobias Sebastian, tukutane muda na wakati mwingine.